Manolo niwapongeze kwamba mmefika mahali mmeliona pengo kwamba mtumishi wa Mungu amekufa, sasa nataka mwingine. Mungu awabariki kwa hatua hiyo ambayo umeifanya. Yoshua anachukua nafasi ya kuongoza Waisraeli ambao hawajafika wanakotakiwa kufika. Kwa hiyo akaambiwa, Bwana, wewe ndio utakayovukisha watu huko ng'ambo. Amesafiri nao baada ya kuachwa, lakini mbele yake, kisoma kidogo mbele yake amekutana na mto ambao sio wa kuvuka kirahisi. Mto Yordani ulikuwa na maji wakati wote, wakati wa masika na kiangazi, umejaa na umefurika. Wangepitaje? Ni mto likubwa. Sasa Yoshua anafika pale na watu wale. Sasa alikuwa amepewa kazi, alipewa kuwaongoza Waisraeli kuwaingiza kwenye hiyo nchi ya ahadi. Yaani wewe ndio utapeleka hawa, yaani kwa sasa ni wewe ndio utapeleka. Una kazi ya kuongoza watu wa Mungu, watakatifu wa Mungu waende mbinguni. Hiyo ndio jukumu kubwa ambalo Mungu anatupatia kama viongozi. Kuna mito mingi leo, unapoongoza watu waende ng'ambo, yani waingie Kanaani, wakae watakatifu, kuna mambo ambayo unahitaji kuyavuka. Leo dunia na Tanzania ikiwemo imejaa mafundisho ya uongo. Huo ni mto kwenye dunia ya leo, kwenye ulimwengu wa roho leo, mafundisho ya uongo ni mto ambao Wakristo wengi wa kawaida wanashindwa kuvuka. Na hawa watu wa mafundisho ya uongo ndiyo Yoshua akaambiwa kwamba unahitaji uwafundishe neno la Mungu, kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Leo Wakristo tumejichanganya changanya huko huko, na sisi tumeungana na leo unashangaa mtu mwingine kwa sababu tu ya maisha magumu na pesa na nini anakuwa shoga, anaamua kuwa shoga. Yaani unaacha imani na kuwa shoga. Yaani mume na mume ama mke na mke wanaoana. Hili ni chukizo mbele za Bwana. Haya mambo yameingia mpaka kwenye kanisa leo. Tumesahau kwamba sisi ni barua ya Kristo ambayo inatakiwa kusomwa kwenye ulimwengu huu, na ulimwengu msome Kristo katika maisha yetu ili ulimwengu ubadilike. Kwa hiyo niwasihi ndugu zangu kwamba tufanyike barua ya njema kwa ulimwengu unaotuzunguka leo.
Ni ushukuru uongozi wa kanisa kwa kuniamini tena kuwa ni mimi ambaye nitabeba maono ya kanisa hili kwa vipindi vyote viwili. Pia waumini kwa kukubali jina langu, tufanye kazi ya Mungu kwa pamoja. Niwashukuru kamati ya uchaguzi iliyoongozwa na Mheshimiwa Wakili Galati Mwantembe. Kwa kweli zoezi mlilisimamia vilivyo. Mungu awabariki sana. Mbele za Mungu na mbele ya kanisa, katika kipindi changu cha uchungaji wa mahali hapa, mimi ni mchungaji wa waumini wote. Lakini niwaambie hivi, kikwetu tuna msemo unaosema, amuoaye mama yako amekuwa baba. Ijapokuwa alikuwa rafiki, ijapokuwa alikuwa mtani, amekuwa baba. Nitailinda imani vilivyo, pia katiba yetu ya Jumuiya Kuu ya Wabaptisti wa Tanzania. Nitaendelea kutenda yaliyo mema yapendezayo Mungu. Niko tayari kupokea mawazo ya kujenga kwa kila muumini, ushauri na kurekebishana ili Kulikuza kanisa kiroho, kiidadi na kiuchumi.
Ninamshukuru Mungu kwa kwanza kwa nafasi ambayo ameitoa kupatia kiongozi ambaye imekuwa ni kiu na shauku kwa siku nyingi, mara baada ya kuwa tumepitia katika hali ya changamoto kwa muda mrefu, lakini tumekuja sasa kama vile ambavyo tumepata mafundisho kwamba Musa alivyokuwa ametoka basi ameingia Joshua. Na tunamshukuru Mungu sana kwa namna hiyo, tunafurahia na ombi langu tu ni kwamba kanisa tu liwe pamoja kama vile ambavyo tumefundishwa kwamba tuwe wamoja, na kwa uongozi ambao umekuja sasa mpya tufanye kazi pamoja, na katika hayo nafikiri tunaweza kutengeneza chachu ya maendeleo ya kiroho.
Ninapenda kumwambia kwamba aendelee tu kumwomba Mungu ili Mungu aendelee kumtia nguvu katika kumtumikia yeye, katika kuwaongoza watu aliopewa kuwaongoza.
Mchungaji ambaye tumempata tunaomba akawe mfano, aweze kutuunganisha na tuweze kusonga mbele, kwa sababu kanisa letu lina mambo mengi ya kufanya. Pasipokuwa na umoja, inawezekana kuna mambo mengine tukafaulu. Kwa hiyo namuomba sana mchungaji ambaye amechaguliwa akawe kioo katika kanisa, tukaweze kufanya mambo yetu mengi ambayo tunayapanga katika kanisa kwa kufanikisha.